Kweli Bwana.
Amen. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana. Wakati tulikuwa tunasifu, Bwana ameninenea akaniambia niwaambie hivi kanisa la Bwana. Ni kana kwamba wengine hata ni kama tumekasirikia Mungu. Wengine kwa sababu yale mambo inafanyika, moyo wetu ni kama imekuwa na vidonda. Na ni kama tunauliza Bwana, ulikuwa wapi? Bwana, mbona uruhusu mambo kama haya? Na hii ndo mstari ambao Mungu amenipatia niwapatie kabla tuanzie neno la Bwana. Mungu amenipatia kitabu ya Naumi, kifungu cha kwanza na mstari wa 9. Naumi chapter 1 and verse number 9. Na Bwana akawa ananena niwaambie hivi ya kwamba mnawaza nini kumuhusu Bwana? Bwana anasema atakomesha. Kwa Kizungu inasema, why do you imagine against the Lord? He shall bring to an outer end. Praise the Lord. Bwana hajashindwa wapendwa. Bwana bado kwa upendo wetu wapendwa. Anasema ya kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa. Na mara ya pili anasema nini? Mateso hayatainuka mara ya pili. Hebu tusome pamoja hii mstari kwa pamoja. Nataka iingie vizuri kwa sababu Mungu amenena nasi. Tuende mara moja, mbili, tatu. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa. Mateso hayatainuka mara ya pili.
Ah.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni neno la Bwana kwenu. Bwana hajawaacha. Hata wakati Ayubu alipitia mateso, Ayubu hakumjudge Mungu visivyo. Aliendelea kumwabudu Bwana. Msiwaze mabaya kuhusu Bwana. Bwana amesikia kilio chenu. Bwana anawajibu. Na sasa tumekuja kusimama na nyinyi na kuwaambia Bwana hatayakomesha. Haleluya.
Amen.
Anichukue nafasi nishukuru baba wa nyumba, our father, tumpigie makofi mazuri. Asante baba. Asante sana baba. Asante uongozi wote wa kanisa na asante watu wa Ngoma. Kwa majina naitwa Reverend Sylver, nimetoka pande ya Kenya na tumekuja na kikundi inaitwa Heroes of Nation. Sisi tuko na crusade pale na tunamalizia leo. Tulianzia Friday, sisi tuliingia siku ya Jumatatu, tumekuwa hapa wiki mzima, tunamaliza kesho. Na tumekuja tu peke yake kusimama na mwili wa Yesu Kristo katika Ngoma na kuwaambia kuna watu wanaombea Kenya, kuna watu wanaombea Uganda, kuna watu wanaombea South Africa, kuna watu wanaombea mataifa yote inawaombea. Na that's why tumekuja kusimama na nyinyi. So wakati asubuhi tulikuwa tunagawa kwa makanisa, si kuja peke yako, lakini niligawa with one of us from Uganda, and I want to bring George to say hi to the church. Then we will continue from there. Welcome, George. Let's appreciate George as he comes from Uganda. Thank you, sir.
Wow. So today I'm really joyed and I'm really happy
Sema leo nina furaha kubwa kabisa na sherehe katika moyo wangu.
because the Bible says,
Sababu Biblia inasema ya kwamba
David said that I was happy when they told me that I'm going in the house of the Lord.
sema nilifurahia waliponiambia niende nyumbani mwa Bwana.
And I have been overjoyed when I saw the people dancing over there like it was so, so.
Na furaha yangu ilifurika nikiona watu wakirukaruka na furaha, niliona kwamba ninaona uwepo wa Mungu katikati yetu.
Amen. And God is going to help you.
Mungu ataenda kuwasaidia.
And yesterday when they told us that we are coming to church,
Wakati ambapo jana tuambia tunakuja kanisani,
I asked God, what shall I talk to these people?
nasema Bwana nipe neno ambao niongee na ndugu zangu.
And the Holy Spirit gave me one word.
Na nikusema Roho wa Bwana akaniambia neno moja tu.
Hope.
Tumaini.
Hope.
Tumaini.
I'm here to tell you people,
Nataka kuambia ninyi walio hapa, kuna matumaini.
there is hope.
God has not forsaken you.
Mungu hakuwasahau kamwe.
God has never forsaken you.
Mungu haja kamwe kuwasahau.
Despite any situation that you're going through,
Haijali tatizo yoyote ambayo mnapitia ndani yake, hata inaweza kuwa ngumu namna gani,
however hard it is, God has never forsaken you.
Mungu haja kamwe hataweza kuwasahau.
God is always there with you.
Mungu ni hapa tayari pamoja nanyi
And He is there working with you.
na anatembea pamoja nanyi,
That at the right time,
lakini kwa wakati ambao utakapotimia
you will see that He was always there with you.
mtashangaa kuona kumbe alianza kazi yake tangu zamani.
Because when we read in the book of Daniel,
Ukisoma kitabu cha Danieli sura yake ya 3 25, Biblia inasema ya kwamba
chapter 3, verse 25, the Bible says, Nebuchadnezzar saw
na wakati Nebukadneza alipoona
he had thrown three people
kuna kuwa watu watatu ambayo kwamba walikuwa katika ile tanuru ya moto, kwa sema kwamba kaona.
in the burning furnace. But then he saw four. I'm here to tell you that however much the fire is burning,
Nataka kuambia haijapo moto unawaka wa tanuru ya moto, hata inaweza kuwa ngumu kubwa,
however much the fire is big, however much the situation is big,
hata shida ikiwa namna gani kubwa, lakini yuko na mtu katikati yenu, yuko katikati yenu,
the fourth person is there with you. Jesus is there with you. He has never forsaken you.
haja kamwe kuwasahau.
Yeah. And I want us to read the book of James chapter 1,
Ninapenda kusoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, tukasema kwamba 12 pamoja tu, 12 Yakobo.
verse 12. Because the word hope is on my heart.
Nikusema hili jambo ambalo katika moyo wangu,
I just don't know how to explain, but the word hope is on my heart.
nikusema neno tumaini katika moyo wangu, nashindwa kutafasiri hiyo.
Because God told me that there is hope.
Nasema mahali hapa kuna matumaini, kuna hapa Goma kuna matumaini.
There is hope for Goma. There is hope for you.
Mungu hayuko pamoja nani?
That the Bible says in James chapter 12,
Katika kitabu cha Yakobo wa kwanza sura yake ya 12 asema heri mtu ambaye
blessed is the one who preserves under trial. Blessed is the one who preserves under trial.
abarikiwe yule ambaye anayestahimili majaribu.
Which means trials are going to be there.
Ni kusema si jambo la kushangaa, lakini nini mnastahimili
But you who preserves and you stand the test,
na Mungu ameyafanya ili awapime, na mtapata taji ya uzima.
you will receive a crown. I'm here to tell you that you will receive a crown.
Nasema niko hapa kuambia mtapata taji.
No matter how hard it is,
Mungu ajali yote ambayo mnapitia ndani yake, hata ikiwa ngumu namna gani, hata inaweza kubwa namna gani, kuna ile thawabu kubwa, kuna utasimama.
no matter how hard it is, no matter how big it is, you will receive a crown. Because you've stood, you have been there.
Ulikuwa pale mkisimama.
And my last word is going to be from Deuteronomy
Na tusema kitabu cha Kumbukumbu la Torati
chapter 7,
sura yake ya 7
verse 9.
mstari wa 9, Biblia inasema hivi:
The Bible says, therefore know that the Lord your God,
mjue ya kwamba Mungu Bwana wenu
He is God,
yeye ni Mungu, Mungu aliye Mungu wa miungu, na yeye katika agano lake, na yeye ako kabisa anabariki hata watu kizazi ya 1000, na yeye analinda agizo lake.
the faithful God that keeps a covenant and mercy for 1,000 generations with those who love him and keep his commandments. My word is coming from, He is a faithful God.
Ninasema neno langu ni kusema ni Mungu mwaminifu, ni yeye ambaye kiapo na hapa lazima atimize, na wale ambao wanaompenda na wale ambapo wanayechunga amri zake.
He keeps a covenant and mercy for those who love him and keep his commandments. You people here, you've kept his commandments.
Ni kusema nini watu hapa, mchunge amri ya Bwana.
You've loved God.
Muliweza labda kumlaumu Mungu,
Let me tell you, God is faithful.
ni kusema ujue ya kwamba Mungu ni mwaminifu.
God is going to turn everything around.
Mungu atapindua mambo yote volte face, atafanya mambo mapya kwa ajili yenu.
He's going to make a new thing for you. Everyone is going to be like, God has been with them.
Ni kusema Mungu, hakuna mtu tofauti kwa mtu ambaye Mungu pamoja na wao, kwa sababu Mungu amekwisha fanya kiapo kwa ajili yenu.
Because God made a covenant with you. And the Bible says that there is hope
Ni kusema mahali ambapo kuna tumaini,
for a tree that is cut down.
ni Kusema ya kwamba kuna kuwa mti ambao umekatwa chini, ni kusema ya kwamba mti uliokatwa umeota tena.
It shall sprout again. Let me tell you, your life is going to sprout again.
Ni kusema maisha yenu yatafanyika upya tena.
Keep your hope in God.
Mungu wetu ni Mungu.
Don't lose your hope in God.
Ni kuwe tumaini lenu ndani ya Bwana, maisha yenu yatainuliwa tena.
Your life will sprout again. Thank you so much.
Mungu abarikiwe. Amen.
Amen. Asanteni sana. Thank you so much.
Asante.
Asante. Do you know that the Bible says ya kwamba kuna tumaini ya mti uliokatwa kumea tena? Inasemanga kwa harufu ya maji, harufu tu itamea tena. So I know the Lord shall bless us. Now I want to minister the word of God.
Sema kwamba tutakusoma neno la Mungu.
And I know the Lord shall bless us mightily.
Kusema kwamba Mungu ataweza kutubariki kabisa kikamilifu.
I want us to read the Bible in the book of Acts chapter number 26
Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16.
and verse number 22.
Tutasoma katika mstari wa 22.
All right, this the Bible says,
Biblia inasema hivi.
basi kwa kuwa nimeupata msaada utokao kwa Mungu, nimesimama hata leo hivi kushuhudia wadogo kwa wakubwa, wala sisemi neno ila yeye ambaye manabii na Musa waliyasema kwamba yatakuwa. In other words, Paul is saying,
Maneno mengine nataka kusema
he's saying having obtained the help of God.
baada ya kupata msaada kutoka kwa Bwana.
He says, I continue to this day.
Nasema hii imeweza kuwa kwamba imetarajiwa kwa siku ya leo.
What made him to continue?
Ni kusema ya kwamba msiache neno hili.
What made, the Bible says, having therefore obtained the help of God,
Ni kusema wamekwisha pokea neema kutoka kwa Bwana.
they continue to this day.
Ni kusema wanaendelea kusema.
So today my sermon is
Ni kusema leo hii
obtaining the help of God.
utapata msaada kutoka kwa Bwana.
I'm getting the help of God.
Na utapata msaada kutoka kwa Bwana.
God is going to help every one of us here.
Mungu ataweza kusaidia kila mmoja mahali hapa.
I said before the service is over,
Ni kusema kabla tujamaliza kongamano,
the help of God will be with us.
mkono wa Mungu utaonekana mahali hapa.
Say, I am receiving the help of God.
Useme ninapokea msaada kutoka kwa Bwana.
Say it again, I receive the help of God.
Sema nimepata msaada kutoka kwa Bwana.
So the Bible says in Acts 26:22
Ni kusema inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:12,
that when he received the help of God,
alipokea msaada kutoka kwa Bwana
he continued.
na ili aweze kuendelea.
For us as Goma to continue,
Inasema inabidi ya kwamba hapa Goma tunahitaji msaada kutoka kwa Bwana.
we need the help of God. God is going to help us, Goma.
Mungu atatusaidia hapa Goma.
God is going to help our businesses.
Mungu atatufanyikisha katika kazi ya mikono yetu.
He is going to help your children.
Mungu atasaidia watoto wenu.
We are obtaining the help of God.
Tunapokea msaada kutoka kwa Bwana.
I want to read a story in the Bible again.
Inasema katika Biblia tena
It's the 2 Kings chapter number 6.
ni
2 Kings chapter number 6
kusema kwamba Wafalme wa Pili sura ya 6
and verse number 25.
na mstari wa 25,
And there was great famine in Samaria,
kulikuwa njaa kubwa katika Samaria.
and behold, they besieged it.
Ni kusema ya kwamba ilikuwa dhahiri ya kupita kiasi.
And until an ass head was sold fourscore pieces of silver,
Ni kusema ya kwamba kulikuwa watu ambao walikuwa wanangojea,
and the fourth part of a calf of a dove for a 5 pieces of silver.
na tulikuwa kwamba ilikuwa bei ya chakula ilikuwa bei kali sana.
We continue verse number 26.
Twende kwenye mstari wa 26.
The Bible says, and as the king of Israel was passing by,
Na mfalme wa Israeli alikuwa akipita kando,
there cried a woman unto him,
na kuna mwanamke mmoja akamlilia mfalme akisema,
saying, help me, my Lord and my King.
nisaidie mfalme bwana wangu.
Verse number 27.
27.
And the king said unto the woman,
Na huyu mfalme akamwambia yule mwanamke,
how can I help thee
je, namna gani taweza kusaidia?
unless the Lord helps you?
Ni kusema kama Mungu hakusaidia, sina uwezo wa kusaidia, siwezi kusaidia.
I cannot help you.
So there was great famine in a land.
Kulikuwa njaa kali katika nchi.
Famine here stands for issues.
Ni kusema kwamba ilikuwa njaa kali kabisa.
It stands for anything that can happen in a city.
Ni kusema njaa inafika kwa kila mmoja anaishi katika mji.
And the Bible says, a woman comes to the king of the land
Biblia inasema ya kwamba mwanamke akaja kwa mfalme na akamwambia mfalme, nisaidie.
and he tells the king, help me. But the king said, I cannot help you unless the Lord helps you.
Lakini akamwambia, siwezi kusaidia kama Bwana asipokusaidia.
I cannot help you as a king.
Na Mungu na huyu mfalme.
Brothers and sisters, it comes a time in this life
Bwana, ndugu yangu na kaka yangu, ni kusema kuna wakati katika maisha yetu
whereby no man can help you.
ni kusema ya kwamba hakuna hata mtu anaweza kusaidia.
It comes a time in this life
Ni kusema katika maisha ya mwanadamu,
whereby only our hope and the help is from God.
ni kusema tu matumaini yetu mwangalie Bwana.
I have come from Kenya
Natoka huko Kenya
to tell you people of Goma,
ni kusema leo ni hapa Goma,
unless the Lord helps you,
Mungu asipowasaidia, kama Mungu asipowasaidia, hakuna mwanadamu atawasaidia.
unless the Lord helps you, no man can help you. That's why we must look unto our Lord.
Tuangalie macho kwa Bwana, tuangalie Bwana.
We must hope into our Lord. He is the author and finisher of our faith.
Yeye ambaye ni mwanzo na mwisho wa imani yetu.
He is the one that began good work in us.
Ni kusema imani itumike ndani ya maisha yetu.
He began good work in our lives.
Ni kusema anaanza kutumika katika maisha yetu na kusema kwamba ushindi upo.
He shall finish what he started. So we must obtain help from our Lord.
Kusema msaada wetu ni kwa Bwana tu.
We must only go for our help.
Ni kusema ni yeye tu tumlilie atupatie msaada.
This woman did not understand this principle.
Huyu mwanamke ni kusema hawezi kujua kabisa mambo yaliyopita.
He did not understand that he must only look unto God.
Ni kusema hakuelewa kwamba inabidi kumtazamia Mungu.
When things are tough,
Ni kusema wakati ambapo mambo yanakuwa magumu,
when there is struggle in your life,
ni kusema ya kwamba mambo yakishindikana, ni ile ambayo inabidi tufanye,
what you must do, you must obtain help from God.
tutazame msaada kutoka kwa Bwana.
Do you know this case in Samaria was very serious?
Ni kusema mambo haya katika Samaria ilikuwa ngumu kabisa.
Do you know the famine was so great
Ni kusema njaa ilikuwa kali.
to a point whereby people were boiling their children
Ni kusema hata watu walikuwa wanakula watoto wao kwa ajili ya njaa.
so that they may survive the famine.
Ni kusema kwa ajili ya njaa hiyo hapo Samaria.
But the Lord helped Samaria.
Lakini Mungu alisaidia Samaria.
And that same God of Samaria
Na ninasema Mungu hapo Samaria
is the same God I bring today.
ni Mungu yule ambaye yuko hapa leo.
Come and hear the voice of the Lord.
Ni kusema akasikia sauti ya Bwana.
Hear the voice of the Lord.
Sikia sauti ya Bwana.
God will help you.
Mungu atawafarikisha na kuwasaidia.
God will help your business.
Siku Mungu atabariki kazi ya mikono yenu.
I cannot help you as a man.
Na kama jinsi alisaidia Samaria,
It's only God who can help you.
ni Mungu yule yule ambaye anaweza kuwasaidia.
Receive the help of God.
Ambaye tutafute ule msaada kutoka kwa Bwana.
Receive the help of God.
Tutafute msaada kutoka kwa Bwana.
Receive the help of God.
Tutaona msaada kutoka kwa Bwana.
Glory to God.
Bwana asifiwe.
Let me tell you, child of God,
Nataka kuambia wana wa Mungu,
the help of God is always present with us.
ni kusema ya kwamba uwepo wa Mungu mahali hapa tunapokuwa.
God is always helping us.
Mungu amekwisha anza kazi ya kutusaidia.
He says in Psalms 46 and verse number 1.
Ni kusema
Psalms 46, Saburi. Psalms, Saburi 46.
Tusome Zaburi ya 26 Ni kusema na mstari wake wa kwanza.
And verse number 1.
Zaburi ya 26 mstari wa kwanza.
Na hii nataka tusome kwa pamoja kama kanisa.
Waga tusome sote pamoja. Oh, sorry.
Haya, moja, mbili, twende tusome pamoja. E Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, nami nimetumaini Bwana bila wasiwasi. Hii ni Saburi, Saburi.
Zaburi.
Nataka Saburi 46.
Iko Zaburi Tafadhali.
Alright. Kwa Kizungu iwe okay, inasema twende pamoja.
Twende pamoja.
Pamoja, 1 2 3. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Aha. Msaada utaonekana tele wakati wa
mateso.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The help of God is present with us.
Ni kusema msaada wa Mungu uko hapa.
Child of God, God is going to help you.
Naamini tena watumishi wa watoto wa Mungu, Bwana ni msaada kwenu.
He is going to help this ministry also.
Ni kusema ataweza kuwasaidia.
So the help of God is always present with us.
Ni kusema msaada wa Bwana uko mahali hapa.
Number two, the help of God, we can rely on it.
Ni kusema ya kwamba tukipata msaada wa Bwana tutegemee msaada huo.
We have seen in Psalm 46 verse 1
Ni kusema hii ambayo imeonekana,
that the help of God is always present.
ni kusema tumekwisha sema ya kwamba msaada wa Bwana ni pamoja nasi, ili tunaweza kumlilia Bwana kwa msaada alionao.
So we can count on the help of God. He is our protection and source of strength.
Ni kusema yeye ni mkuu na chemchemi ya nguvu zetu.
Can I tell you the prayer that God answers very easily?
Ni kusema kwamba niseme mambo haya kwa mambo katika hali ya kiharaka.
Do you know the prayer that God can never deny you from answering you?
Ni kusema kwamba kuna kitu ambacho Mungu hawezi kukaa bila kuweza kujibu.
Is a prayer when you are calling God for help.
Ni kusema ya kwamba maombi yako unapomwombea Mungu kwa msaada, Mungu yuko tayari.
When you tell God, oh Lord, help me,
Ndio kuambia, oh Bwana nisaidie, atakusaidia kabisa.
He will always help you. Now, let's look at what does the help of God do?
Ni kusema ile msaada wa Bwana utafanya nini?
Yes, let's look at that. What does the help of God do to us?
Ni kusema msaada wa Bwana una mafanikio gani katika maisha yetu?
Number one, the help of God
Ya kwanza, msaada wa Bwana
brings preservation.
ni kusema ya kwamba imeleta amani ya ukombozi.
The help of God
Msaada kutoka kwa Bwana
preserves lives.
ni kusema kando kando maisha yetu,
When God wants to preserve you,
ni kama Mungu anataka kukulinda,
He will send His help.
ni kusema atatuma msaada wake.
Every time God wants to help us,
Na wakati wowote ambaye Bwana anataka kutusaidia,
He sends the help to protect us.
anatutumia msaada ili atuweze kutukinga.
Can we read Psalms 121?
Tusome Zaburi ile ambayo tulisoma 21,
Yeah. Na mstari wa 6 tufike wa 7.
6 hadi 7.
Ama sijui nitumie lugha moja ndio niende haraka. Asante. Tupigie baba yetu makofi. Asante. All right. My brother from Uganda, allow me so that we go faster because of time, okay? And nimeona tu masaa inaenda na nataka niweze kueleweka kidogo. Asante baba kwa hiyo, asante baba kwa kutusaidia. So, tunasema ya kwamba leo tunataka tupokee msaada wa Bwana. Na bila msaada wa Bwana kuna mahali hatutaweza kwenda, watu wa Mungu. Na tukasema msaada wa Bwana, jambo la kwanza inafanyanga, inaletanga ulinzi. Ulinzi ni ile kinga Mungu anakuzuilia. Katika Zaburi 121 maandiko yakatuambia kwamba Bwana huwalinda, Bwana huwazungukia, Bwana huwaekea ukuta wanaomtumikia. So nyinyi ngoma siku ya leo, Bwana ananena nanyi akiwaambia ya kwamba kupitia msaada wake atawalinda, atalinda watoto wenu, atalinda biashara zenu, atalinda mali yenu.
Amen.
Jambo la pili msaada wa Bwana inafanyanga, msaada wa Bwana inaletanga kudhibitika. It brings stability in life. Wale ambao maybe tumetingika kidogo kwa biashara, wale ambao maybe tumerudi nyuma kidogo, wale ambao maybe umeona kuna sukosuka kwa maisha yako, Bwana anaweza kuthibitisha tena. Bwana anaweza kupatia misingi tena. Maana anapoleta msaada wake, msaada wake unakujanga na kuthibitika. Inua tu mkono wako wa kulia, sema Bwana nithibitishe.
Thibitishe.
Ambia Bwana tu, Bwana nithibitishe.
Bwana nithibitishe.
Jambo la tatu kuhusu msaada wa Bwana, msaada wa Bwana unatianga mtu nguvu. Chenye tunahitaji ili tuweze kusonga ni nguvu ya Bwana, na msaada wa Bwana unaletanga nguvu mpya. Msaada wa Bwana unatianga watu moyo. Ninaposoma andiko hili, na ningependa tusome andiko kwa pamoja katika Isaya chapter number 41, Isaya 41, 41, Isaya 41 na mstari wa 14.
41 tafadhali.
Isaya 41 na mstari wa 14. Hebu nisome ili tuweze kuelewa. Msaada wa Mungu unapokuja itatutia nguvu, na wengine tutabadilishwa tuweze kuwa watu wengine.
Wengine tutabadilishwa tuweze kuwa watu wenye nguvu. Sikia hivi venye Bwana anasema. Anasema usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana, na mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Nataka tuelewe hii maandiko vizuri. In other words, ama kwa njia nyingine hapa, Yakobo analinganishwa na mdudu. Mdudu ni kitu ambaye haina nguvu. Mdudu ni kitu ambaye inadharauliwa. Mdudu ni kamnyama kadogo. So Yakobo anaambiwa, Yakobo waweza onekana huna nguvu. Yakobo waweza onekana ya kwamba hauna uwezo. Lakini Mungu anamwambia Yakobo, usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu akisaidia mtu, hata kama ako na nguvu chache kama ya mdudu, Mungu ukubadilisha. Kwa hivyo usiogope asubuhi ya leo. Usiogope asubuhi ya leo. Waweza kuwa nguvu yako ni chache. Waweza kuwa ya kwamba unajiona wewe si mtu. Waweza kuwa umedharauliwa. Biashara yako yaweza kuwa ndogo, yaweza kuwa ndogo. Wewe usiogope. Bwana atakusaidia. Bwana atakusaidia.
Amen.
Bwana atakusaidia.
Amen.
Bwana atakusaidia.
Amen.
Bwana atakusaidia. So msaada wa Bwana unaletanga nguvu mpya. Na mimi naona watu wanapokea nguvu mpya kwa ibada hii katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wanapokea nguvu mpya kwa ibada hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Jambo la nne, msaada wa Bwana ukikuja unaondoanga kuchanganyikiwa. Inaondoanga kuchanganyikiwa. Ni kumaanisha kwa sababu Mungu anaenda kutusaidia, hatutachanganyikiwa tena kama mji, hatutachanganyikiwa tena kama jamii, hatutachanganyikiwa tena katika maisha yetu. Maana msaada wa Bwana unaondoanga kuchanganyikiwa. Hebu tusome Isaya 15. Isaya 15, nataka tusome mstari wa 7 mpaka wa 9. Isaya 15, 15, Isaya 15 na mstari wa 7. Tumalizie ndio tuweze kuona jinsi ya kupokea msaada wa Bwana. Isaya 15 mstari wa 7. Inasema hivi, maana Bwana Mungu wangu atanisaidia, kwa sababu hiyo sitakutayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama jiwe, nami najua ya kuwa sitaona. Kama unaamini moja sema sitaona.
Haya.
Kwa nini hautaona haya? Kwa sababu Bwana atakusaidia.
Amen.
Bwana akisaidia mtu hakunanga haya. Bwana akisaidia biashara, biashara hainanga haya. Ya kwamba utasikia haya ya kuamka asubuhi. Maybe biashara yako unaona haina vitu ya kuuza. Maybe unaona biashara yako iko chini. Mtu aliyesaidiwa na Bwana aonangi haya. Si Mungu akusaidie wiki hii katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema pokea msaada wa Bwana.
Amen.
Walioketi pale juu, pokea msaada wa Bwana.
Amen.
Jambo lingine la mwisho, Mungu akikusaidia unashindanga vita yote. Msaada wa Bwana akikuja, unashindanga vita yote. Ukitaka kuona mtu ambaye anashindanga vita, ni msaada wa Bwana uko pale. Na hivi ndio mimi husema nikiwa Kenya, hakunanga mtu mkubwa, hakunanga mtu ambaye ako na nguvu, ni watu tu wamesaidiwa na Bwana. Ni watu tu wamesaidiwa na Bwana. Ukiona mtu ambaye ni mkubwa sana, ni msaada wa Bwana ambao umekuwa na yeye. Ukiona mtu ambaye biashara yake inaendelea, ni msaada wa Bwana ambao umekuwa na yeye. So kama unataka ushinde vita katika hii maisha, jifunze kuomba ukiitisha msaada wa Bwana. Ile maombi Mungu hujibu kwa haraka ni maombi ambayo unaambia Bwana nisaidie. Hakuna mtu kwa Biblia aliambia Mungu nisaidie na Mungu akamwacha bila msaada. Maombi ya Mungu nisaidie, Mungu hujibu haraka. Mungu hujibu haraka. So msaada wa Bwana unaletanga ushindi katika vita. Hebu nirudie ndio tuelewe pamoja. Tumesema ya kwanza, msaada wa Bwana unaletanga ama protection, unatulinda.
Ya pili tukasema msaada wa Bwana inafanyanga utulie ama udhibitike. Ya tatu tumesema msaada wa Bwana inaletanga nguvu mpya. Na ya tano tukasema msaada wa Bwana unaletanga nini? Ushindi katika maisha. Na ya mwisho tukasema msaada wa Bwana unaondoanga haya, unaondoanga confusion. Now nataka nimalize kwa kusema hivi, tunapokeanga namna gani hii msaada ya Bwana? How do we receive the help of God? Tunapokeanga msaada wa Bwana namna gani? Jambo la kwanza, nianzie hapo, jinsi ya kupokea msaada wa Bwana. Tuko pamoja kanisa?
Yes.
Kama unanisikia vizuri nifungie tu mkono katika jina la Yesu. All right. So tunapokeanga aje msaada wa Bwana? Jambo la kwanza, kama unahitaji Mungu akusaidie, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa jambo lolote ambalo unafanya, jifunze kuombea wasaidizi wa maisha yako. Wasaidizi wa maisha yako.
Yako.
Mungu anapoachilia vitu zake kwa watu, anatumianga watu. Wakati Mungu anataka kubariki mtu, atumangi malaika, anatumanga nani? Mtu mwenzako. So ile njia ambayo Mungu hutumia ni njia ya binadamu. So kama nataka msaada wa Bwana, napaswa kujifunza kuwa naombea wasaidizi wa hatima yangu. Do you know Mungu anaweza achilia kitu mbinguni? Mungu anaweza achilia baraka toka mbinguni na ichelewe kukufikia kwa sababu ya binadamu. Mnajua hiyo? Katika Yohana 5 na mstari wa 7. Yohana 5 na mstari wa 7. Tunamwona jamaa mmoja, uponyaji yake ilikuwa imeachiliwa na alikuwa anakaa kwa mbirika ya uponyaji kwa miaka 38, 38. Alikaa pale miaka mingi, lakini hakupona. Baraka yake ya uponyaji hakuipokea. Kwa sababu gani? Alikosa mtu wa kumuingisha kwenye maji yalipokorogwa na malaika. Kumaanisha tunaweza chelewa kama hatutaelewa ya kwamba Mungu hutumia watu kubariki wengine. Kuna watu ambao Mungu ameweka tayari ili waweze kukusaidia. Kuna watu Mungu ameweka tayari ili waweze kubadilisha maisha yako, lakini kama utawaombea watazuiliwa na ule mwovu shetani. So akaulizwa, wataka kupona? Akasema sina mtu. Wakati unakosa watu kwa maisha yako, inamaanisha kuna msaada wa Bwana inachelewa katika maisha yako. So nataka iwe mtindo, iwe mazoea. Wakati unaomba unaambia Bwana, najua kuna mtu umeweka wa kunisaidia. Bwana, ninajua kuna mtu umeniwekea wa kubadilisha maisha yangu. Bwana, ninajua kuna mtu umeweka wa kuniponya mahali waliko, wacha niunganike na wao. Jifunze kuombea watu. Kuna watu wamebeba msaada wako. Kuna watu wamebeba the new level, wamebeba ile hali mpya yako. Kuna watu wamebeba chenye unahitaji. Jifunze kuombea wasaidizi wako. Mungu anaweza sema ndio mbinguni na mwanadamu aseme la duniani, na hiyo baraka ipotee. Mnakumbuka story ya Josefu? Josefu ako korokoroni, amesaidia mtu kutafsiri ndoto. Ameambia huyu jamaa, wewe ukienda kwa mfalme unitaje. Lakini jamaa alipoingia kwa mfalme alimsahau Josefu. Akafanya Josefu aendelee kukaa korokoroni. Josefu aliendelea kukaa korokoroni kwa sababu mwenye alikuwa anategemea amsaidie, alipoingia kwa mfalme alimsahau. Na hivyo ndo linafanyika tukisahau wasaidizi wetu. Wasaidizi wetu wakitusahau, kuna mambo yatakwama. Ni wangapi wanakataa mambo yao ikikwama? Kama unakataa mambo yako ikikwama, sema Bwana nitumie wasaidizi.
Bwana nitumie wasaidizi.
Wasaidizi wakichelewa, utakaa mahali pamoja. So jamaa huyu katika Yohana 5 tumeambiwa alikaa miaka 38. Si ati alikuwa na hiyo miaka, hapana, ugonjwa wake ndio ilikuwa hiyo miaka, kwa sababu alikosa watu wa kumsaidia kumuingisha kwenye maji ya uponyaji. Tunahitaji wasaidizi, tunahitaji watu wa kusaidia ngoma, tunahitaji watu wa kusimama na watoto wako, Unahitaji watu wa kukusaidia. Na leo nimetokea Kenya kuja kutangaza kama mtumishi wa Bwana ya kwamba wasaidizi wako waachiliwe katika jina la Yesu. Nasema waachiliwe katika jina la Yesu. Nasema waachiliwe katika jina la Yesu. Mahali ambapo wamekwama, leo tunafungua kila msaidizi wa maisha yetu. Tunasema waachiliwe. Waachiliwe. Sema waachiliwe.
Waachiliwe
Wasaidizi wetu lazima waachiliwe ili tupokee msaada wa nani? Wa Bwana.
kwa Bwana.
Jambo la pili ambaye inatusaidia kupokea msaada wa Bwana ni jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nilipokuwa nasoma masomo pale kwa shule ya University Kenya, mimi nimesoma kama accountant. Mimi ni mtu wa benki. So nilipokuwa nasoma degree yangu ya kwanza kama mtu wa benki, nakumbuka nilikuwa naomba sana. Lakini ningeomba, niombe, niombe, lakini nikimaliza sisemi kwa jina la Yesu. Na mara nyingi maombi yangu ilikuwa inachelewa. Na nikaanza kuwa namkasirikia Mungu kwa maana naomba na sioni majibu ya maombi yangu. Lakini siku moja nakumbuka nilikuwa naomba na Mungu akaniambia, mtoto wangu unaomba vizuri, lakini hausemi kwa jina la Yesu. Na hiyo peke yake ilibadilisha maisha yangu yote ya maombi. Ilibadilisha maisha yangu yote ya kumtafuta Bwana. Nikapata ya kwamba chochote ambacho tunahitaji kwa hii dunia kimewekwa katika jina la Yesu. Chochote ambacho unahitaji kiko katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. So lazima tujifunze kulitaja ili jina. Lazima tujifunze kutumia jina la Yesu Kristo. Lazima tuweze kuwa na ufunuo wa jina la Yesu Kristo. Mapepo inatii jina la Yesu Kristo. Magonjwa utii jina la Yesu Kristo. Hakuna hali ambayo haiwezi tii jina la Yesu Kristo. Mara nyingi nikiomba nasemanga hivi. Nasemanga wewe ugonjwa, wewe ni jina. Lakini kuna jina ambaye iko juu ya majina yote. Na hiyo jina ni jina la Yesu Kristo. Iko juu ya majina yote. Kama kuna ugonjwa yote inakusumbua, kuna jina ambayo iko juu ya hiyo ugonjwa. Kama kuna hali inakusumbua, kuna jina ambayo imeinuliwa juu ya hali yako. Ugonjwa ni jina, lakini kuna jina la Yesu. Umaskini ni jina, lakini kuna jina la Yesu. Kung'ang'ana ni jina, lakini kuna jina la Yesu. Uchungu ni jina, lakini kuna jina la Yesu. Na hiyo jina la Yesu siku ya leo itakutendea mambo mema katika jina la Yesu. Nasema hiyo jina la Yesu ikatende mambo mema kwa maisha yako. Kwa ibada hii na nena jina la Yesu. Kwa hali yako unayopitia na nena kwa jina la Yesu. Chochote ambao unapitia asubuhi ya leo, tunaitangazia kwa jina la, tunaitangazia kwa jina la. Hebu tusome hii maandiko tunapoendelea kumalizia. Warumi 10. Warumi 10 mstari wa 13. Warumi 10 mstari wa 13. Tuone jina la Bwana. Jina hii ni jina muhimu sana. Jina hii limeniponya. Jina hii limenibadilisha. Kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana atafanyiwa nini?
Ataokolewa, ataokoka.
Atafanyiwa nini? Je, unataka kuokolewa kwa shida yako?
Ndiyo.
Liite jina la Bwana. Unataka uponyaji? Liite jina la Bwana. Unataka urejesho? Liite jina la Bwana. Chochote unahitaji kuokolewa kutoka kwake, ita jina la Bwana. Naliita jina lako, nami niwe salama. Naliita Lako nami niwe salama. Unataka kuwa salama? Liite jina la Bwana. Geukia jirani yako, mwambie jirani yangu, liite jina la Bwana. Tusome mstari mwingine, Methali tena, Methali 18. Methali 18, mnisamee kwa Kiswahili yangu. Methali 18 mstari wa 10 tunamalizia. Methali 18 ama 18 mstari wa 10. All right, thank you media team. Nataka tusome kwa pamoja kanisa, twende 1 2 3, let's go.
Sema Bwana ni ngome imara, mwenye haki kuikimbilia akae salama.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Haleluya! Tunatabiri ngoma itakuwa salama. Tunatabiri itakuwa salama. Itakuwa salama kwa jina la nani?
La Yesu,
Kwa jina la nani?
la Yesu,
Kwa jina la nani?
la Yesu,
Maisha yako itakuwa salama kwa jina la nani?
la Yesu,
Utanunua chenye unataka kununua kwa jina la nani?
la Yesu,
Tutainuka kwa jina la nani?
la Yesu.
Ni ngoma imara. Watu wa ngoma, nataka mjifiche kwenye jina la Yesu. Ni ngome imara. Unajua ngome inamaanisha nini? Ngome ni mahali mtu akipigwa anakimbianga, anajificha asionekane. Wakati wa vita watu wanatengenezanga ngome, unapata uonekani. So jina la Yesu inaweza tuficha kwa mauti. Jina la Yesu inaweza tuficha kwa mambo mabaya. Ni ngome, mahali ya kukimbilia ujifiche. Ni mahali ya kujiweka salama. Ni mahali ya kujizuilia. Si hii jina itulinde katika jina la Yesu. Wateule wa Bwana Mungu awalinde katika jina la Yesu. Awalinde katika jina la Yesu. Nataka utangaze baada ya kusema Bwana Yesu, sitakufa, nitaishi, nitangaze ukuu wa Bwana.
Bwana Yesu, sitakufa, nitaishi, nitangaze ukuu wa Bwana.
Rudia pamoja nami, sema sitakufa, nitaishi, nitangaze ukuu wa Bwana
Sitakufa, nitaishi, nitangaze ukuu wa Bwana kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Asante. So huwezi pokea msaada bila jina la Yesu. Twende la tatu, mtu pokea msaada namna gani? Ya tatu, lazima kuonekane tumaini. Huwezi pokea msaada wa Bwana bila matumaini. There must be hope for you to receive the help of God. Huwezi pokea tumaini msaada wa Bwana bila tumaini. Nataka tusome kitabu ya Zaburi 42. Kitabu ya Zaburi 42 na mstari wa 5. Zaburi 42, 42, 42 na mstari wa 5. Alafu tuweze kuendelea. Tumaini inahitajika. Okay, maandiko yanasema hivi: nafsi yangu kwa nini unainama na kufadhaika ndani yangu?
Nafsi yangu, kwa nini na kuhangaika
Umtumainie Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu, aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
kwa maana nitakuja afya ya uso wangu.
Tuendelee. Aha, na Mungu wangu. Mimi sijui, hebu hapana niulize hivi. Nyinyi mnajua kuongelesha mioyo yenu kweli? Unajua kuongelesha nafsi yako? Hii ni siri Daudi alikuwa nayo. Alikuwa na siri ya kuongelesha moyo wake. Daudi anaongea na moyo wake. Anaiambia, wewe moyo wangu usivunjike ndani yangu. Ewe moyo wangu usifadhaike ndani yangu. Mtumainie Bwana, maana Bwana ndo afya ya uso wangu. Kama hujui kujiongelesha na kama hujui kujitia moyo, utang'ang'ana kwa hii maisha. Kuna mahali inafikanga mpendwa, unajitia moyo wewe mwenyewe. Daudi alikuja watu wakapanga kumpiga mawe, na maandiko yanasema ya kwamba Daudi alijitia moyo katika Bwana. Yaani hakutiwa moto na watu, ni yeye aliamua akajitia moyo katika Bwana. Sasa huyo Daudi mwenye alijitia moyo katika Bwana anatupa siri hapa ya kuongelesha nafsi yangu.
Unaambia nafsi yangu, hii si wakati wa kuvunjika moyo. Nafsi yangu, hii si wakati wa kufadhaika. Nafsi yangu, mtumainie Bwana aliye afya yangu. Lazima ujifunze kuongelesha nafsi yako. Na leo nataka uongeleshe nafsi yako hata unapotoka kwa ibada hii. Wiki hii, mwaka hii ya 2025 bado ni mwaka yako. Haijalishi venye tumeanzia mwaka kama ngoma, tutamalizia salama katika jina la Yesu. Tutamalizia vema katika jina la Yesu. Maana nafsi yetu usivunjike moyoni mwetu, mwaminie Bwana aliye afya ya uso wetu. Bwana atatutenda mambo mazuri. Bwana hajatusahau wapendwa. Bwana atatusaidia. So lazima tukuwe na tumaini. Na hebu niseme hivi, unaweza kaa, unaweza kosa vitu vingine vyote, unaweza kosa mali, unaweza kosa pesa, lakini tafadhali nakuomba kutoka Kenya, usikose tumaini. Usikose tumaini. Usikose tumaini. Usikose tumaini mpendwa. Usikose tumaini. Ukikosa tumaini even for a second, umeisha. Na that's why shetani kitu moja anang'ang'ana nayo ni kupiga tumaini yetu, ni kuondoa ile furaha yetu, furaha ya wokovu. Shetani anapigana nacho sana ni imani yako na tumaini yako. Yesu akamwambia Peter, shetani amekutamani wewe Peter, amekutamani ili akupepete kama ngano. Lakini Yesu akamwambia Petero, nimeombea imani yako ili imani yako isianguke, na ikisha simama uwatie moyo madugu zako. Shetani kila mara anapigananga na tumaini na anapigananga na imani yetu. Lakini leo tuko hapa kusema hatuvunjiki moyo, hatuvunjiki, hatutaacha tamaa, hatutakata tamaa. Tunajua tunayemwamini. Napenda Ayubu yenye alisema. Ayubu alipitia mambo mengi, lakini Ayubu akafika mahali akasema, hata kama Bwana unanitesa bado nakuaminia. Hata kama Bwana anapitia machungu bado nakuaminia. Watu wa Ngoma tumwaminie Bwana, maana msaada wa Mungu unakujanga mahali kuna tumaini. Msaada wa Bwana unakujanga tukimtumainia. Msaada wa Mungu unakujanga tukimtazamia. Daudi akasema katika Zaburi 121, akasema kwamba natazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Nainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Wewe unajua hata kuinua macho uangalie milimani, hiyo pia ni kukuwa na tumaini. Mnanisikiliza? Hata Daudi kuinua macho tu hivi angalie milimani, hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba alikuwa na tumaini. Maana mtu ambaye ana tumaini hata angaliangi juu, mara nyingi anaendanga akiinama, mara nyingi hata hataki kuangalia, mara nyingi hata hataki kusikia. Lakini Daudi akasema, nainua macho yangu milimani, msaada wangu watoka wapi? Watoka wapi? Halafu akajijibu. Lazima ujifunze kujijibu. Akasema nini? Msaada wangu, mstari wa pili, unatoka wapi? Unatoka kwa Bwana aliyeifanya nchi na. Kumbe Daudi alikuwa anajua inatoka wapi. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe alikuwa anajua msaada inatoka wapi. Maana anaanza kusema, nainua macho yangu wapi? Milimani. Msaada wangu watoka wapi? Ilikuwa ni swali. Lakini akajibu akasema, unatoka wapi? Kwa Bwana. So hauwezi pokea msaada wa Bwana bila tumaini. Hauwezi pokea bila nini? Bila tumaini. Ya mwisho siku ya leo, ya mwisho, ukitaka kupokea msaada wa Bwana lazima ukuwe mtu muombaji. Lazima ukuwe mtu nani? Namalizia na hiyo. Lazima ukuwe mtu muombaji ama muombezi ama upende maombi. Nianze kusema hivi wapendwa, maombi ni kazi, lakini yafanya kazi. Maombi ni nini? Ni kazi, lakini yafanya kazi. Hivyo yamaanisha si rahisi kuomba, lakini ukijikaza uombe, maombi yako itafanya kazi. Tujifunze kupenda maombi. Mkristo ambaye haombi ni Mkristo ambaye anakataa msaada wa Bwana. Mkristo ambaye hapendi kuingia maombi ni Mkristo ambaye ameambia Mungu, sitaki msaada wako. Maana tunapokeanga kupitia maombi, tunapokeanga kupitia kumuomba Mungu, tunapokeanga kupitia maombi. Nisome mstari wa mwisho na tumalize. Waibrania Waibrania 4, Waibrania 4 na mstari wa 16. Waibrania 4 mstari wa 16. Na najua kwamba Bwana atatubariki. Waibrania 4:16. Maombi huleta msaada wa Bwana. Okay, Waibrania 4 yasema hivi: basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe nini? Rehema na kupata neema ya kufanya nini?
Rehema kupata neema
Ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
ya mahitaji.
Kila wakati unapoenda mbele za Bwana unapokeanga neema na rehema ya kukusaidia wakati wa shida. So maombi inasaidianga wewe kupokea msaada wa Bwana. Hapana msaada wa Bwana bila maombi. Hapana msaada wa Bwana bila wewe kumwomba Bwana. Na that's why lazima ujifunze maombi. Nakumbuka tukiwa pale Kenya, nilikuwa nataka kuwa mtu wa maombi, nilikuwa natamani, lakini sikuwa na vitu ya kuomba. Si kama hujajipata pale mtu wa Mungu ya kwamba wewe unatamani maombi, lakini vitu vya kuombea hauna, vitu vya kuambia Mungu hauna. Na nikawa pale na watu wakati walikuwa wanaomba, watu wangeomba masaa 8, wangeomba masaa 1, mimi niko pale nimeomba dakika 5. Dakika 5 nimeombea nchi yetu, nimeombea wazazi, nimeombea kila mtu, na siwezi maliza hata lisali moja. Nikaambia Bwana, wewe ndio ulifunza huyu kuomba. Mungu, nataka hiyo neema pia umemfunza, hiyo neema ya maombi pia ikuje kwangu. Na nikaanza kuwa naambia tu Bwana, nataka neema ya maombi. Mungu nifunze kuomba. Mungu nipatie kitu ya kuombea. Na nashukuru Mungu, siku moja nilienda mkesha peke yangu. Nikamwambia Mungu, leo ukikosa kunifunza maombi, nitakaa hapa mpaka uaibike juu umekataa kunifunza maombi. Kesha ya kwanza nikakaa peke yangu pale, nikalala. Sikukufa moyo. Nikarudi mara ya pili. Sasa mara ya pili nilienda nikiwa nimejitayarisha kulala. Lakini baada ya kusema Bwana nakushukuru, Roho wa Bwana nisaidie, Roho wa Bwana akachukulia. Siku yangu ya kwanza kuomba usiku mzima ilianzia hapo. So kama unataka Mungu abadilishe kiwango chako cha maombi, ambia Bwana nifunze jinsi ya kuomba. Bwana nipe neema ya maombi, maana bila kuomba kuna vitu itakwama. Mimi masomo yangu ya chuo kikuu nimesoma na maombi. Mahali nimetoka wazazi wangu hawalikuwa wana pesa mzuri. Mimi mwenyewe Mungu aliponiokoa nilikuwa mtu mbaya sana, nilikuwa mtu analewa, anakunywa madawa zote za kulevya. Lakini Mungu aliponitoa pale, nilikuwa natamani kumpenda na kumhubiri. Na juu nyumbani hakukuwa na pesa, ilibidi nililie Mungu anifunze maombi. Mimi nimesoma na maombi, kila kitu nimefanya na maombi mpaka nikakuja kuwa mtumishi wa Bwana. So mimi ninapoongelelea maombi, najua maombi hubadilisha watu. Maandiko yanatuambia Yesu aliomba wakati moja mpaka sura yake ikabadilika. Hawezi badilika kama hujui maombi. Wale ambao mnang'ang'ana na ulevi, wale ambao mnang'ang'ana na madawa, wale ambao mnataka kuachana na mambo ya dunia na umpende Mungu kisawasawa, unahitaji maombi. Maombi huanza kubadilisha mtu. The more unajua kuomba, the more Mungu anakusaidia. The more unajua kuomba, the more kuna mambo inavunjika. Kuna vitu ambao huvunjika na maombi. Yesu akaambia wanafunzi wake. Wanafunzi wake walikuja kwa Yesu. Wakamuuliza Yesu, Yesu, ni kwa nini pepo hili alikutoka? Katika Mathayo 17 mstari wa 21. Mathayo 17 mstari wa 21. Akasema, kwa nini pepo hii haikwenda Yesu? Yesu akawajibu akawaambia, yamna hii haiendangi pasipokuwa na maombi na kufunga. Pasipokuwa na maombi na kufunga. So lazima tupende maombi. Na that's why shetani atazuilia maombi. Tukitaja kusifu haina shida. Tukitaja kuabudu haina shida. Tukitaja neno haina shida. Lakini nataka ujiulize mpendo, kwa nini tukitaja maombi unasikianga kitu inakushika, unasikia hutaki kuomba? Mbona unasikianga mwili wako inakataa? Ni kumaanisha shetani anajua ukiomba nguvu zake zitaisha, anajua ukiomba utapokea msaada wa Bwana. Mimi leo nawaombea kama kanisa ya kwamba neema ya maombi ianguke mahali hapa. Maombi ya kufunga ianguke mahali hapa. Neema ya maombi iachiliwe mahali hapa. Wale ambao ulikuwa unaomba saa moja, Mungu akuongezee masaa mawili. Wale mlikuwa mnaomba masaa mawili, Mungu akuongezee masaa 6.
Neema iongezeke ya maombi na Bwana awafunze kuomba. Sasa nataka tusimame kwa miguu yetu. Nataka tuambie Bwana tunahitaji msaada wako. Nataka tutulilie Bwana hiyo ombi peke yake. Kwamba Bwana saidia ngoma. Bwana nisaidie na familia yangu. Nataka tulilie Bwana, mwambie Bwana nisaidie. Nisaidie. Ni vizuri tumesema maombi yaleta msaada wa Bwana. Inua sauti yako Bwana tusaidie. Inua sauti yako Bwana tusaidie. Inua sauti yako Bwana tusaidie.
Baba, asante.
Wakaba naso branayo.
Baba, hakuna kama wewe Mwokozi.
Ikaba msaada wako Yesu. Yesu msaada wako Bwana. Yes, yes, yes. Lakobobosaya. Eparatobobosaya.
Saidie Bwana, saidie Bwana,
Ekabasutaya. Msaada wako Yesu.